Refresh.
So after TID kudai kuwa kwenye muziki wa Bongo Flava hakuna legend yoyote wala hakuna mkongwe yeyote kwenye muziki huu hapa wa Bongo Flava. On the other side, tunaye moja kati ya watu muhimu sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava, moja kati ya watu ambao wameukuza na kushape muziki wa Bongo Flava hadi hapo ulipofikia. Namzungumzia Prince Dully Sykes. Well, on his side, ambaye naye ametoa mtazamo wake kwamba je, kwenye huu muziki wa Bongo Flava is there any legend au imekaa vipi?
Legend ni nani? Legend ni icon. Legend ni kioo. Kwa hiyo mimi ni kioo kwa wasanii wengi ambao walikuwa wananiangalia, sasa hivi nao wamekuwa wasanii. Siwezi kukataa legend. Kwa nini nikatae? Pengine mtu mwingine anasema labda akiitwa legend anadidimizwa ama ni vipi? Utapopita miaka 15 tayari we ni legend. Utapopita miaka 15 kwenye kitu fulani wewe ni legend. 10 na nusu tayari wewe ni legend. Wapo ma legend wana ma legend wao. Hata mimi nina legend wangu. Ali Choki, mimi ni legend wangu. Rehani Bichuka, mimi ni legend wangu. Mbaraka Mwinshehe, mimi ni legend wangu. Pia ni legend wa Ali Choki. I'm a legend. Mimi ndio msanii wa kwanza kufanya mziki wa kuimba kwenye beat ya hip hop. Bongo Flava, kaitwa Bongo Flava Tanzania. Mimi ndio muasisi wa mziki wa Bongo Flava, mziki wa kuimba Tanzania mwaka 99. Kuna vitu vingi nimevifanya. Kwa hiyo mimi ni legend kwa miaka mingi, kwa miaka yote unayofikia. Kwanza legend ni heshima. Mtu utapokuwa legend ni heshima. Siwezi kukataa kusema eti mimi sio legend. Mimi sijaanza mziki miaka 5 nyuma au miaka 6 au miaka 3 nyuma. Kwa yoyote atakayekataa kuwa legend, yeye amekataa, lakini mimi ni legend.
And just so you know, baada ya ngoma ya Coconut, well, Dully Sykes ametu bless na his brand new song inayoenda kwa jina la Zoom. Well, and on Refresh, Dully Sykes amezungumzia ngoma yake hii mpya inayoenda kwa jina la Zoom. What is it all about?
Zoom ni wimbo ambao kama bombadia tu, ni wimbo wa kufurahia, kucheza, kuenjoy, club, pub, sehemu ambazo za starehe ni kwa ajili yao. Unachanganyika, kuna na msifu mwanamke na mwimbia nini, lakini kwa mtindo wa kucheza.
Refresh.